Wanasumbua. Hey, mi naelekea sokoni ninunue vitu zangu. Hey.
Nini mbaya?
Ngoja kwanza bwana, ngoja ngoja.
Ni ngoja na huko unakimbia.
Ngoja bwana, uko chini bwana, maneno yenye nimeona huko chini.
Nini mbaya iko huko?
Nakwambia nimepata msichana mwingine amevaa vitu zingine hata uso haonekani vizuri na anainama hivi anainuka. Nikashindwa. Nikashindwa hii maneno ni ya yaani ni jini ama ni nani bwana.
Angalia sasa.
Sitawahi pita huko chini tena bwana.
Na venye wewe unapenda wasichana unatoroka msichana.
Hiyo maneno yenye nimeona huko hapana.
Bro, unatoroka msichana.
Hapana, yani hata bana mimi nakufa bwana.
Sasa huyu jamaa sasa tena akaanguka hapa. Ako na pesa. Sasa si watasema nimemuua, lakini mimi akifaint naweza mtafutie kitu kama makoe ama riflafu pekee. Bana, hii hapana. Hii hapana. Ah, si unaona? Hey, basi ameamka. Wewe
Tuko wapi hapa bwana? Tuko wapi hapa?
Ulikuwa unaenda huku bro, ulikuwa unaenda huku.
Bwana. Twende twende bwana.
Twende. Mambo?
Poa.
Hey. Inaonekana wewe ni mgeni kwa hii mtaa. Cheki. Mimi naitwa KB. Unaitwa?
Mimi naitwa Nikel.
Hey. Nyewe, hiyo jina yako Nikel imenikill kabisa.
Oh.
Eh. Unaona? Yaani uko na macho ingine sex eyes. Eh? Yaani uko na macho fulani hivi ukiangalia ni kama unasinzia. Alafu shape nayo, ai, da. Mungu kafanya mambo yake. So, sasa si unajua mimi kama mwanaume, wewe ni mwanamke. Roho yangu inanisukuma sana na nimekupenda na kutaka. Unaweza kuwa wangu.
Nipe muda. Tafikiria.
Sasa unafikiria aje? Hata at least unipe time tuende Kilimani huko hata tugonge moja.
Nimesema nipe muda nitafikiria.
Sasa mtakaa gani hivi? Siku kaa ngapi?
Okay, wacha nikuachie namba yangu ya simu, utanitafuta.
Sawa. Niweke hapo. Mtoto mzuri wewe. Ni usikuwa umenipea mwaka na tarehe. Uko shwani?
Utanitafuta?
Sawa.
Ai.
Mungu na miuno. Mtoto mahali safi, chafu safi. Yaani mpaka nachanganyikiwa. Huyu mrembo animpea namba. Mtoto mahali safi, mtoto amechongwa akachongeka. Eh? Hii mpaka lazima niambie Juma Classic. Lazima nipigie jamani mwambie imeua kitu.
Ai.
Leo ndalalia Kilimani. Hey.
Leo bana, hii masaa inakimbia namna gani? Leo ndafika tao kweli?
Sawa tu aisuru. Ni kama huyu bro, huyu jamaa yangu ananipigia ama nini? Acha nimwangalie vizuri. Hello. Ah, yes bro, mambo. Nasema leo tumeet kidogo. Ah, uko na kahesabu mzuri ama unataka kunipasha nini? Sawa, haina shida, acha tumeet tu na hata ni road tu natumia kufika na napita huko. Sawa, wewe tokelezea tu. Haya. Ai, acha ni kama huyu jamaa kuna hesabu mzuri bwana, lazima niende anipashe. Safi.
Wewe, sogea hapa.
Mama yangu.
Wewe, najua umepigiwa simu na rafiki yako. Sasa fika huko, anza kuongea ambayo huyajui, utashangaa. Aya, potea.
Mawazo mengi katika kwenye hii kichwa changu yanisumbua, haki ya Mungu.
Bro, Poa poa.
Mambo. Naona umeketi hapa hivi.
Nimeketi hapa na shemshemu wako. Unajua karibu Nilikuwa karibu na kuita umuone nikutambulishe.
Ah, ni shemu yangu. Lakini sasa nilikwambia ndapita hii route tu.
Bahati mzuri wewe mwenyewe umepita huko. Huyo ndo shem.
Ah, huyu ndiye shemu.
Eh.
Sasa shemu Ah, sijamuona sasa ameangalia huko.
Umemwona kweli?
Oh, kumbe ni huyu.
Eh.
Oh, huyu ndio shemeji, si ndio?
Sasa hata umusalimie sasa bro.
Oh, nimemuona ni shemeji sasa.
Wewe shemeji vipi? Si kuja nisalimia hata.
Ah, habari shemeji.
Wewe Tutoke out na yeye na wewe.
Habari shemeji.
Unajua leo niko na pesa ya kuharibu leo.
Tutaonana bro, nimeona shemeji.
Bro, mbona unanifanyia hivyo?
Nimeona hiyo shemeji.
Wewe bro.
Ah, Tutaonana.
Bro.
Sasa vipi? Kwani wewe rafiki yako anafika anatoroka? Kwani shida ni nini?
Inafaa nikuulize wewe, mbona amekuona akaenda?
Sasa mimi namjua.
Kwa nini nimesema tu wewe ni wangu yaka akakanyaga lami. Anasema ati yako na matanga, sasa matanga imetoka wapi?
Haya, ni kama ako matanga kweli, mimi sijui.
Sawa, si basi kuja mimi nikutoa out. Hey, hey, hey. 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 Hapa sasa. Hii sasa.
Hii maneno ya dunia hii kweli mimi inanisumbua sasa.
Cha kwanza nikae hapa kidogo. Yaani mara huku, mara huku, mara napita huku, napita huku, na nakutana na maneno mingi mingi. Yaani hata mimi sijui sasa hii maneno nitaambia nani anisaidie kweli. Yaani nimeanza kukutana vitu zingine mpaka zinanipea wasiwasi kwa maisha yangu, haki ya Mungu. Nitahamia wapi sasa mimi hapa? Hii mtaa sasa mimi hii nimeboeka nayo kweli. Yaani hakuna kitu ambaye naweza hakuna kitu, hakuna mahali popote penye naweza pita. Nikipita huku nakutana na mambo ingine, nikipita huku nakutana the same same. Hii maneno kweli itabidi nifikishie hata rafiki yangu. Yanaumiza kichwa changu kabisa. Alafu tena inakuwaje rafiki yangu wa karibu ndiye anatembea na ule msichana ambaye namuona kila wakati ananionekania, kila wakati ananionekana, mahali popote penye napita lazima afike. Sasa nitafanyaje? Hapo nyuma akaniambia nisiai ambie huyo rafiki yangu. Sasa nitafanyaje? Na huyo ndiye inafaa nimfikishie maneno ambayo imeniumiza, at least anisaidie. Nitafanya aje sasa? Hai, ni sawa. Rafiki yangu.
Bro,
Naona umekaa hapa hivi hata
nimetulia hapa. Ile siku uliniacha tu.
Yaani nakwambia bwana, hata leo nilikuwa nafikiria tu leo hata tukutane tu, but imekuwa ni muhimu sana nimekupata hapa.
Alafu nakuona huko sawa. Shida ni nini?
Ai, usijali, ni hali ya maisha bro.
Hali ya maisha tu.
Ni hali tu ya maisha, unakumbana huku maneno huku bana. Sasa mpaka hata unaona ni kama hey bro bana,
Unaona uko na shida, suka hapo uniambie tu tuone nini mbaya.
kuna shida haki hii. Acha nikae hapa at least. Maneno inaweza kuwa afadhali kwangu bana bro.
Yes.
Kwangu maneno sioni ikiniendea vizuri.
Kwani bro nini mbaya? Unajua mimi ni kama tu mimi ni bro yako tena mimi ndo beshte yako wa kitu cha kwanza. Lazima ukikuwa na shida utaniambia. Mimi nikuwa na shida lazima nitakwambia. Unajua ukikaa na shida wewe mwenyewe ndo utaumia. Lakini ukitoa nje si tutafanya ishi. Unaweza niambia tu.
Bro, nakwambia vitu zenye nakumbana nazo sijawahi kuviona katika maisha yangu yote haya. Sasa ndo nimeanza kujionea hadi mpaka akili yangu inataka yani inafikiria hata mbali, sijui hata niamue tu hata nikufe tu hata ndio ikuwe sasa afadhali.
Lakini unaona bro, pia mimi nilikuwa na shida kama hizo kitambo. Lakini niko na mtaalamu tu mahali, mtu wangu. Alinipea dawa, pia mimi nilikuwa na shida kama hizo zikaisha. So sijui kama uko willing hata tuende tu saa hii saa hii teke teke.
Yaani bro, vitu zenye yaani bro, vitu zenye nakumbana nazo bana, hata sijui hata ungekuwa wewe sijui ungefanya aje.
Juu wewe, unajua wewe ni mtu wangu ma. Unajua
Yaani nakutana vitu zingine, naenda hivi napatana maneno ingine huku, nakipita hivi bana, the same same zinanikujia tu yani hadi nashindwa hata kulala usingizi hakuna kabisa bro.
ona, inaweza kuwa mtu amechukua nyota yako ama amekutembelea. Si tufanye hivi bro. Unataka kupona ama hapana?
Bro, mimi nataka kupona haki.
Si tuende huku mimi nikuonyeshe niko na
Na uko tu sure, yani uko tu na uhakika huyo daktari anaweza.
100%.
Nitakuwa nimeshukuru bro bana, yani
Atakuponya. Lazima. Lazima. Wewe na haezi lalisha.
bro na yani nakwambia nahangaika, nahangaika.
Huyo lazima.
Eh.
Nakwambia shida yako imeisha. Imeisha.
Na tumefika ama ni mbali?
Si venye tumeshuka tu kwa gari hivi.
Eh.
Tumeingia hapo.
Eh bana bro, nataka tu hiyo shida iishe bana.
Si mbali.
Ni karibu tu.
Ni kama ni pale.
Kula viwili unaweza tembea ukakutanisha jini. Kula kimoja, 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 kula viwili unaweza tembea ukakutanisha jini. Nyinyi vijana, nimejua shida yenu.
Mganga.
Vijana, Tulia kwanza.
Mganga.
Wewe, kijana, songea, songea, toka, toka. Kula vimoja, kula viwili, unaweza tembea ukakutanisha jini. Kula kimoja, kula viwili. Msiogope sasa, karibuni. Karibuni mkae hapa. Hapa ni kwa mganga.
Asante mganga, asante.
We kijana, kijana uko na shida. Kijana wewe uko na shida.
Mganga.
Tulia.